Siku nyingine tena tunakaribisha katika kipindi hiki cha Nyota Zenu. Leo bingwa wa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein atazungumzia pweza maarufu ajulikanaye kwa jina Paul aliyewashangaza wengi kwa utabiri wake wa kombe la dunia. Na mwakilishi wake mkuu Abdurrahman Aba atazungumzia siku na wakati mzuri wa kufanya mambo yako, shida ya uchaguzi kupitia namba yako ya bahati, siku nzuri kufunga ndoa. Kwa muda wote huo mtakuwa nami Muhtara Yahya Hussein. Karibuni.
Sasa ni wakati wa uchaguzi. Kama unataka kushinda uchaguzi au kuteuliwa katika chama chako, njoo umwone bingwa wa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein akupe njia rahisi ya kinyota na utawashinda wapinzani wako wote, na pia atakutatulia matatizo yako, yawe ya mapenzi, utajiri, magonjwa yasiyotibika, biashara na mambo mengine yanayokusumbua. Fika ofisini kwake Magomeni Mwembe Chai, Dar es Salaam.
Mungu amerahisisha dunia kwa mambo mengi ya kiusafiri, kupata habari. Zamani majini walikuwa wakileta habari kwa watu mara moja, na wale wanaohudumia wakanufaika mara moja. Siku hizi inataka watu wafahamike au wafahamu kwamba hakuna haja ya kutumia nguvu kama kuna uwezo wa chombo au kinyama au kitu cha kukufanya upate mara moja. Jambo ambalo dunia nzima limehakikisha ni pweza, yani wanyama huko South Africa. Pweza huyo ameonyesha namna gani anavyotabiri mpira, vile anavyoelekea upande mmoja, upande anaokaa wanashinda, na mambo hayo yamekwenda yameendelea. Na hapa sasa nawaambia wale watu wanaopingana na watu kimipira, pamoja na kwamba mazoezi na kila kitu yafanyike, na vile vile mtuone haraka, chukua fomu yako, njoo nione, nitakwambia atakushinda au utamshinda, halafu ndio uanze kuhangaika. Huyu ni mama mmoja ambaye alikuwa waziri mkuu Julia Gillard katika uchaguzi wa Australia, ambaye ameshinda kwa kutabiriwa na pweza. Tukienda mbele tunaona kuna pweza Paulo amtabiria waziri mkuu Julia Gillard kushinda tena uchaguzi wa Australia. Na haya mambo yanafanyika dunia nzima, si mambo ya mchezo. Tukienda mbele, pweza mtabiri azidi kuwa milionea na nchi kadha zinamtumia, sio pweza tu, hata kuku, hata samaki, hata vinyama vidogo vidogo. Hasa kwa siku hizi ndio rahisi kabisa, kwa rangi tu tunatabiri siku, kujua siku nzuri, siku mbaya ni ipi, unatabiri na mtu wako unamtaka anapata nini. Mwambie aende siku, saa, hatua gani achukue fomu, basi mambo yanakwisha. Unakuja unampa hirizi ya uchaguzi kumuhusu yeye, anapita na mwenzie anahangaika. Tutakwenda mbele kabisa, vile vile kuna hirizi vile vile ambazo hirizi ya kufanyaje, hirizi ya kuletea ushindi katika kutoa hoja za kisiasa. Pale mnakaa jukwani pale unatoa hoja za kisiasa, mwenzio anashindwa, wewe unaweza. Na mambo yote vile vile kuna hirizi za kuongezewa mshahara. Ukifunga hiyo basi pesa unazotaka huna haja ya kuweseka wala kubabaika. Wewe cha kufanya ni kuchukua vile vitu ulivyoambiwa na kuendelea na mambo kama hayo unayotakiwa kufanya, basi utaona ajabu.
Ili kujibiwa ujumbe wako mfupi, andika neno Sheikh, acha nafasi, andika ujumbe wako, kisha tuma kwenda namba 15555 na utajibiwa hapo hapo. Huduma hii itatozwa shilingi 500 za Kitanzania.
Kumsikiza bingwa wa utabiri nchini Sheikh Yahya Hussein akituelezea vimbwanga vya pweza Paul. Sasa tumsikize Abdurahmani Aba akituletea vimbwanga vya uchaguzi.
Naam, mmemsikia Shekhe bingwa wa utabiri Sheikh Yahya Hussein akizungumzia kuhusu pweza ambaye kwamba aliwashangaza watu wa kipindi cha fainali la kombe la dunia, na akaelezea ni jinsi gani pweza yule aliweza kufanikisha utabiri zake na namna gani mambo hayo yanaweza kufanyika mpaka leo na njia zipi zinaweza kutumika katika kutabiri mambo na kuweza kufanikisha mambo. Siku na wakati mzuri wa kufanya mambo yako. Siku nzuri ya kufanya mambo yako na katika kutafuta ubunge au kutafuta urais au kupata cheo na heshima, unatakiwa utumie siku ya Jumapili. Siku ya Jumapili ni siku nzuri ya kufanya mambo hayo, hasa itimiapo saa 1 asubuhi. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua chetezo cha moto huku kinyunyiza udi wa msandali, na chukua mshumaa wa njano na kitambaa cha rangi ya njano, paka mshumaa huo mafuta ya waridi huku ukisema: nguvu za jua inapochomoza, niletee bahati katika mafanikio katika maisha yangu hivi sasa. Mafanikio ya kisiasa. Unasema maneno haya mara tatu, na kwa hakika utaona maajabu yakikutokea. Ingine unatumia ni hirizi ya kukuletea ushindi, kukuletea ushindi katika kutoa hoja za kisiasa. Maanake watu wanakuwa kutaka kutoa hoja za kisiasa, unauliza maswali huku na huku, hujui utatoa wapi hoja na utatoa wapi maneno ya kuzungumza. Basi ili kuweza kufanya vile, unatumia hirizi hiyo tumekuonyesheni hapo. Na siku ya Jumatano saa 1 asubuhi au saa 8 mchana au saa 3 usiku, basi unachukua mafusho ya aina ya kashuu muhlib. Narudia tena, kashuu muhlib au kwa jina lingine kachiri. Fukiza talasimu yako hiyo au hirizi yako hiyo, iweke katika mfuko wako wa kulia, nenda katika mkutano na watu wote watakusikiliza wewe. Utapata ujasiri na utazungumza mambo yako yote utakayoyasema na watu watakusikiliza na watakuelewa. Na ili kupata utajiri, basi kuna hirizi ya kupata utajiri, kupata kazi na kuongezewa mshahara kazini. Ukitaka utajiri au kupata kazi au kuongezewa mshahara kazini, basi siku yake nzuri ya kufanya mambo yako ni siku ya Alhamisi kati ya saa 1 asubuhi au saa 8 mchana au saa 3 usiku. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua udi wa mjasmini, mshumaa wa rangi ya chungwa, chupa ya mafuta ya mzaituni, pini ya kuandikia katika mshumaa. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua pini ile na kuandika jina lako upande mmoja wa mshumaa na upande wa pili andika unachohitaji. Kisha chukua mafuta ya mzaituni upakae kwenye mshumaa wako huo ukisema maneno yafuatayo. Unasema hivi: utajiri, bahati na mafanikio yaje kwangu kama ninavyotaka, so mote it be, au kwa neno lingine unasema amen. Narudia tena, utajiri na mafanikio yaje kwangu kama ninavyotaka, so mote it be, au kwa neno lingine unasema amen. Na hapo hapo baada ya muda utaanza kuona mambo yako yanabadilika, kazi zinakuwa nzuri, unaongezwa mshahara, unapandishwa cheo. Na hirizi nyingine ni ya kinga ya mwili na mali. Ili kukinga mali zako au kujikinga mwili wako, unachotakiwa kufanya ni siku ya Jumamosi. Siku ya Jumamosi ni siku ya Zohar, na ni siku ambayo kwamba watu wengi wanachukulia ni siku mbaya.